Kama una survive na kuuza mwili, invest kwanza before mwili iparare. Unaona hao wanaume wote wanakutumia, my dear friend, ngoja wakutumia miaka 2. Hakuna mwanaume hata atalipa. Watakuwa wanaona mumezoeana, fanya research. Na niliwaambia hakuna kitu mbaya kama kujiuza. Kama unajua una survive na kuuza mwili, my dear friend, unaona mwanaume hata akuchokoze miaka 3 bila kuingia box, the moment umeingia box mumepiga na yeye mechi, anasikianga disconnect, akiwa disconnected kwako. So kama unauza mwili, ujue mwanaume wanazoeanga, eh? Atasema ah, huyu nimemtumia miaka ngapi? So mwili inaparara tu. Hakuna mwanaume atajua unajiuza akununulia ati miaka 2. Ah, ah. Hata ni miezi 3 tu amboeke na wewe akwambie enda kwa next. Eh, na naona niliwaambia ukuwe mrembo, uko na kila kitu, mwili wanaume watakuharibu. Na unajua wanakutumia style ndendere ndendere. Mm? Alafu waseme ah, huyu ashabit. Unaona hao wenye wanakutumia sana wakikuongeza diameter ndio watasema huyo ni mtaro nishatumia. Fanyeni research. Better uuze melon, better uonekane na aibu na bucket kuliko kuuza mwili. Kuonekana rasa na kila mtu. Wanafikanga place hata wanaambiana ah, huyu huyu. Itafika place unawapigia wanasema ah, huyu alibit. Na mfanye research. Wewe mwanamke ukipiga mechi na wanaume wengi ni wewe una lose. Walai ni wewe unasikianga ukiwa used. Mwanaume hakuna place hawezi tumbukiza, but akizoea kitu moja anaboekanga nayo. So kama una survive na kuuza mwili, forget about it, my dear friend. Tafuta pesa, wachana na kuuza mwili, kwa sababu mwili itabit. Unaona wako kamwili, unaona kako fine, katafika place kaparalishwe na venye wanaume kwanza wakijua wanakulipa ni style mbaya mbaya. Zenye unapita hivyo unasikia ni kama hewa inaingia ndani. Na saa zingine hata ni usharati duni, kwa sababu unastukia mtu kama huyu hata pesa za kwenda kwa gynecologist hana. Unatembea hivyo unasikia ni kama hewa inaingia ndani na uwezi enda kwa gynecologist ulipe hata kasanjali ka ngiri 50. Uwezi? Ah, fanyeni hiyo research.